Yeye nani ambaye yuko bado kwenye mashindano ya CAF? Mimi na yeye nani ambaye yuko kwenye mashindano ya CAF? Mimi na yeye nani mbovu?
Nani mbovu hapo?
Unajua unapoongelea mashindano ya CAF lazima yani kama vile ardhi na mbingu. Sawa? Mimi nipo klabu bingwa.
Okay.
Yeye si kombe gani la kushirikishwa. Hilo sio kombe. Sisi tumecheza fainali.
Okay.
Kwani hujawahi kulicheza ile kombe? Muulize hajalicheza ile kombe?
Ndio anasema amefika fainali.
Leo vipi analizarau? Na wakati anasema amefika fainali. Analizarau vipi?
Nasemaje? Kama yeye anaona kwamba hilo kombe labda liko vizuri, acheze fainali. Mimi nitamheshimu.
Na uliweka wazi, ulisema akicheza fainali akichukua kombe.
Alete fulana mimi nivae hapa ya Simba.
Utaivaa? Kiongozi utaivaa?
Taivaa tena.
Haki ya Mungu ndakuvalisha ujue.
Siku hiyo TV itakuwepo hapa. Bana, wewe uliahidi kitu fulani, Simba akifika fainali uvae fulana ya Simba.
Yani
Hii TV itakuwepo hapa, mimi nitavaa.
haki ya Mungu mzee unasema kweli.
Nakwambia.
Yaani Simba akifika fainali unavaa jezi ya Simba.
Hawezi kutoboa kwa Mwarabu huyu.
Kwa Zamalek Al Masry.
Hawezi kutoboa.
Nimecheza na Waarabu wangapi mpaka sasa hivi?
Angalia na kipindi ambacho umecheza wewe. Sawa, kipindi ambacho sikiliza.
Yaani mimi sitaki maneno mengi. Aseme kwamba nimecheza na Waarabu wangapi? Nilicheza na Al Ahli Tripoli, akasema mimi napotea siendi popote. Nikampiga hapa hapa nyumbani. Nimecheza na Waarabu wangapi kwenye kundi langu palikuwa na Waarabu wangapi?
Simba Waarabu walikuja wakaiharibu. Sawa?
Kuna hata mmoja amepona.
Alivyochukua ligi msimu ile minne mfululizo, ile ilikuwa Simba. Ilikuwa Simba. Waarabu wenye hela zao wakaja wakaiharibu, wakatia mkono. Simba ikasambaratika mpaka leo bado haijatengamaa. Kwa hiyo sio Simba hii. Simba hii bado.
Bwana mzee, tumalizie bwana ya mwisho. Ya Pamba Jiji wamesema kwamba kwa wale ambao wanadhani Pamba ni familia watoe hiyo akilini mwao. Pamba wanakwenda kuchukua alama 3 kwa Yanga Ijumaa.
Aongee vizuri. Asiongee kwa paniki, asiwe na jazba. Yanga ni timu kubwa sana. Sawa, mpaka sasa hivi na magoli karibia 55. Magoli nayo 55. Na kama atakuja na mdomo sana, naweza nikampiga 7.
Pamba.
Kwa sababu kikosi kitakachoanza,
Mzee bwana we. Acha bwana mzee bwana. 7 itaondoka mzee bwana. 7.
kitakachomaliza ni vibaya mno.
Ungeanza kumpiga Tabora.
Sawa?
Ungeanza kumpiga Tabora.
Angalia mechi iliyopita nimempiga mtu goli ngapi?
5.
Sawa?
Ungeanza kumpiga Tabora.
Kila kipindi mimi na score yani GG au SS, kila kipindi lazima uscore. Sawa? Nimempiga mtu goli ngapi? 2, nikampiga mtu goli 3. Sasa yeye Pamba kama anajiona kabisa kishakuwa, amesharudi katika ligi. Unajua alipotea? Alipotea. Amesharudi, anataka alete ligi na Yanga. Yanga ndo mfalme wa soka Tanzania. Sisi ndo wananchi, ni kama wanajeshi. Usimchokoze mwanajeshi. Huwezi kuamulia, askari hawezi kwenda kwa polisi hawezi kwenda kuamulia.
Ukimchokoza mwanajeshi.
Askari hawezi kwenda pale. Labda aende rais ndo atatulia. Ndo atatulia. Kwa hiyo Pamba atuheshimu kwanza. Akituheshimu na tukamfunga 1 au 2. Lakini kama ataleta ule mdomo tutampinga 7. Na ndio timu ya kwanza kupiga goli nyingi na Yanga.